Ni mjini Machakos, viongozi wa muungano wa CORD wakiongozwa na vinara wa CORD Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula walifika hapa kupigia debe wito wao wa kutaka kuandaliwa kwa kura ya maamuzi almaarufu Okoa Kenya.
Mkikataa bili ya Okoa Kenya, mtakuwa mkikataa pesa mashinani. Mkikataa bili ya Okoa Kenya, mtakuwa mkikataa Ward Equalization Fund ya pesa ambazo zinaenda mashinani. Mkikataa Okoa Bill, mtakuwa mkikataa CDF na mtakuwa mkikataa watu wa IEBC wawajibike.
Na tukiwachia hiyo IEBC kuendelea bila kusikizana, na hiyo ndio nataka turekebishe katiba, tuone ya kwamba tuna IEBC ambayo itafanya kazi vilivyo.
Lazima tuamue, tutaachia Uhuru na Ruto pesa zetu kuchezea kamari au tutarudisha kwa wananchi ifanye maendeleo. Hiyo ndiyo tumekuja kuwaeleza. Kila mmoja wetu awe tayari, mundu humundu mundu.
Kinara wa CORD Raila Odinga na Kalonzo Musyoka wamesisitiza kuwa wale wanaojaribu kusambaratisha muungano huo hawatafanikiwa kamwe.
Wanasema tu Raila ameanza kampeni mapema, amewacha wenzake nyuma. Siwezi kuwacha wenzangu nyuma, tuko pamoja. Wanataka kutugawanya, wanafikiri sisi ni wajinga, atigawanye ndio utawale. Sisi hatuwezi, tunaambia hao ng'oo.
Serikali ambayo inanuka mauaji, mauti. Mnataka kuwa kwa serikali aina hiyo? Sijui dada yetu Ngilu anatolewa, Kalonzo awekwe achukue kiti cha Ngilu, mimi niwe cabinet secretary. Jameni.
Gavana wa kaunti ya Machakos Alfred Mutua hakuhudhuria mkutano huo, hali ambayo imeendelea kuwakera viongozi hasa wa chama cha Wiper ambao wanamuona kuwa msaliti. Mswada wa kura hiyo ya maamuzi sasa utapelekwa kwa mabunge 47 ya serikali za kaunti ili kupigiwa kura kwa lengo la kufanikisha kuandaliwa kwa kura hiyo. Vincent Oduor, QTV.